Pweza ni samaki ambaye hutumika kama chakula, lakini pia pweza ni dawa. Hasa kwa wanaume wengi ambao wanakuwa wanakosa hamu ya tendo la ndoa, pia wanasumbuliwa na tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume, unashauriwa kutumia supu ya pweza. Kwa nini? Kwa sababu supu ya pweza ina kiwango kikubwa sana cha amino acid na pia ina madini pekee ambayo hayapatikani katika samaki wengine, yanaitwa selenium. Madini haya ya selenium kwanza kabisa huongeza hamu ya tendo la ndoa na pia husaidia zaidi kutengeneza nguvu za kiume au kwa Kiingereza zinaitwa sperms. Kwa hiyo husaidia kuongeza sperm counts. Kama una tatizo la sperms zinakuwa chache, kwa mfano wanaume wengi ambao hawatumii supu ya pweza, utakuta akisha release tunaita bao la kwanza, anakuwa tayari ashachoka kabisa na hawezi kuendelea. Lakini in case kama unatumia supu ya pweza, huongeza sperm count na kufanya ukishapiga shuti la kwanza unaweza ukaendelea na ukapiga hadi mashuti 7. Kwa nini? Kwa sababu husaidia katika production ya sperm kwa wingi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ina hayo madini ya selenium, na haya madini ni madini pekee yanayopatikana katika supu ya pweza. Na pia kwa wale wanaume wenye maumbile madogo ya kiume, ulaji wa pweza husaidia kunenepesha maumbile ya kiume na kumfanya mwanaume awe na umbile nene, na hivyo kujenga heshima kwa mwanamke na hata heshima ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi hupendelea umbile la kiume liwe kubwa. Kwa nini? Linasaidia kukuna vizuri zile kuta za uke na kufanya mwanamke akojoe. Kwa hiyo kumkojoza mwanamke ukiwa na kibamia ni ngumu sana, lakini ukiwa na umbile kubwa la kiume ni rahisi sana kumkojoza mwanaume na kumfanya akupende zaidi. Kwa hiyo ili kupata umbile la kiume unachotakiwa kufanya ni kumchukua pweza, unamsafisha, then unamchemsha mpaka anaiva vizuri, ndipo unakunywa supu yake ile. Ndani ya mwezi mmoja tu maumbile ya kiume yatakuwa ya kuridhisha. Na pia kwa watu ambao unajikuta wana stress za kutosha, hawana hamu ya kufanya tendo la ndoa, hasa hasa wanawake. Wanawake hisia zao zinakuwa mbali sana. Unywaji wa supu hii ya pweza huwasaidia wao pia kupata hamu ya tendo la ndoa au sexual stimulation. Kwa hiyo kwa wanawake inachochea pia kwa mwanamke ambaye ana hilo tatizo, hisia zake ziko mbali, haridhiki, mgumu kukojoa, inasaidia sana endapo atatumia supu ya pweza. Na supu ya pweza imekuwa maalumu kwa au inapatikana kwa wingi sana mikoa, hasa hasa mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Tanga, Lindi, Mtwara, mikoa yote ambayo ni kando kando ya bahari. Najua watu wa sehemu hizo wanaijua vizuri supu hii, supu ya pweza, na wengi huitumia supu hii supu ya pweza. Lakini ukiachia mbali nguvu za kiume pamoja na kuongeza hamu ya tendo la ndoa, supu ya pweza pia imekuwa ni tiba kwa mama anayenyonyesha kwa kusaidia uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo kama wewe una mwanamke ambaye ametoka kujifungua, umshauri atumie supu ya pweza. Ina kiwango kikubwa cha amino acid ambayo husaidia katika uzalishaji wa maziwa kwa mama anayenyonyesha. Pia Hutibu tatizo la anemia. Anemia husababishwa na upungufu wa madini chuma mwilini. Hivyo kama una tatizo hilo la anemia unashauriwa kutumia supu ya pweza. Kwa nini? Kwa sababu ina kiwango kikubwa cha madini ya chuma. Pia hutibu tatizo la kansa, hasa kansa ya utumbo, kansa ya matiti, kansa ya tumbo lenyewe pamoja na kansa ya ngozi. Unachotakiwa kufanya ni kutumia zaidi supu ya pweza, kwa sababu supu hii ina kiwango kikubwa pia cha vitamini E na vitamini D, ambayo supu vitamini zote hizo mtumiaji anakuwa anaepukana na tatizo la kupata kansa hizo nilizotaja. Pia huongeza thinking capacity ya ubongo. Mtumiaji wa supu ya pweza huwa na memory nzuri katika ubongo na humwezesha kufikiri na kukumbuka mambo mengi zaidi. Pia husaidia kuboresha kinga ya mwili hasa watu wenye CD4 zilizoshuka. Ulaji wa supu ya pweza husaidia sana kutengeneza white blood cell kwa wingi katika damu, na hivyo kumsaidia mlaji kuwa na kinga ya kudumu dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mlaji huyu hawezi akapata magonjwa yanayotokana na upungufu wa kinga kama vile mafua, kichefuchefu na magonjwa mengine yanayotokana na upungufu wa kinga ya mwili. Lakini pia husaidia ukuaji wa watoto na pia hutibu tatizo la kansa, saratani, pamoja na tatizo la